Kijana mmoja mkazi wa Mtaa wa Nyamalembo kata ya Kalangalala mkoani Geita aliyekuwa akijishughulisha na shughuli za kuendesha pikipiki maarufu kama bodaboda ameuawa kwa kupigwa risasi na watu wanaodhaniwa kuwa ni majambazi. Kamanda wa polisi mkoa wa Geita, Safia Jongo, amesema majambazi hao walikuwa wanataka kumpora mfanyabiashara mmoja ambaye jina lake limehifadhiwa, ambaye alipatiwa msaada wa kubebwa na marehemu na bodaboda wengine wakaanza kuwafukuza majambazi hao waliokuwa na silaha, ndipo wakamfyatulia risasi bodaboda aliyekuwa akambeba raia aliyetaka kuporwa.
Wilaya ya Geita mjini, na ni tukio la kusikitisha ambapo majambazi walikuwa wanataka kujaribu kumpora mfanyabiashara mmoja ambaye jina lake linahifadhiwa, na kwa bahati nzuri yule mwananchi akaweza kukimbia na akapata msaada wa bodaboda. Baada ya kupata msaada wa bodaboda, wale bodaboda sasa kwa kushirikiana na yule mhanga wakaanza kuwafukuza wale majambazi. Kwa bahati mbaya wale majambazi walikuwa na silaha, wakamfyatulia yule bodaboda ambaye alikuwa anamsaidia yule mhanga, wakishirikiana kumkamata yule jambazi, na hatimaye ikasababisha kifo cha huyo bodaboda. Jeshi la polisi limeendesha msako mkali na tutahakikisha wote wanaohusika wanakamatwa.
Tukio lilivyokuwa nilikuwa toka naye tauni jamaa mpaka hapa tukakuta kuna gari kwa imepata tatizo, tukawa tumetoa msaada wa hapa na pale, tukamaliza. Huyo mwenzangu kutoka naenda zake nyumbani, tukasikia kelele huko kwake. Umeona, tukaona sasa kwa tuende kuna shida gani tena imetokea humo. Tukatoka hapa tukaenda. Kufika kule huyo naye akawa anapiga kelele mwizi mwizi mwizi. Kufika mwenzangu akawa ametangulia mbele anawakimbiza. Akakota na mawe akakimbiza. Alipowakimbiza kufika hadi kule chini chini hivi kidogo wakawa wameishiria kala kuona. Akarudi akasemaje? Pale sisi tulipofika yule raia afanyaje? Hapo na pikipiki TVS. Wamepanda TVS wameondoka. Kwa hiyo sasa hebu tufanyeje? Turudi twende tuwatangizie kwa huku mbele. Fika kweli hapa mwenzangu akachukua pikipiki kwa haraka kabla wengine wajaja wa magari, tukanyooka. Muda ule maana nilikuwa nataka nipeleke nyumbani. Tukanyooka. Kufika kwa hapa hapo Msufini hapo hivi. Tukakuta hatujaona mwanga wa pikipiki, tukaendelea kwenda mbele. Fika pale mbele maeneo ya Kilimanjaro, tukaona kama vile kuna kamwanga. Mwenzangu alipoona ule mwanga akakunjia humo. Kukunjia pale hivyo na wale raia wenyewe wakawa wanapanda. Mimi cha kushangaza nilishangaa tu mlio wa risasi tu, nilisikia mlio wa risasi. Sasa mimi mwenyewe nikajikuta tayari nisharuka, yani kwenye pikipiki, yani nishakimbia. Wao raia wenyewe wakasimama wanataka kunifuata. Nikakimbia sana. Kimbia tena ndio nikakutana nao wenyewe wanakuja na magari, tukawasimamisha hapo. Tukafuatana sasa pale. Tukabidi tufuate huyu raia ameelekea cha wapi, tukapiga simu namba, nikawa nampigia simu namba yake ikawa haipokelewi. Shuka na pale alipokuwa ameshuka wenyewe sehemu ambayo ilikuwa tunashuka, kana kumkuta ameshaangukia kwa kule chini, pikipiki iko yenyewe iko mwenyewe amelala chini. Kwa hiyo kumwangalia akuta naye tayari ameshafariki.
Ilikuwa saa ngapi labda? Na huyo ni nani yako ambaye ulikuwa naye?
Ah, huyo ni boda boda, maana mimi nilikuwa na shida naye. Maana alinitoa mjini kwa ananileta nyumbani.
Ilikuwa mida ya saa ngapi?
Ilikuwa mida kama saa nadhani hiyo muda kwenye tukio ilikuwa muda kama saa 7, maana kujua kutoa msaada kwenye gari hapa tukamaliza kama muda kama saa 7 muda wa tukio utafanyika kubwa.
Baada ya kumuona alipokuwa ulipokuta amedondoka yeye na pikipiki, hatua zipi zilifuatia ama mlifanya kitu gani?
Ah, pale kilichofuata kwamba mimi pale cha haraka ni kwanza niangalia pikipiki nikaisimamisha, maana ilikuwa imeanguka imelala chini, kusimamisha ikae fresh, sitoe float. Tukatoka hapo tukashauriana tutoe ripoti polisi, ndio tukasonga mbele tukaenda polisi. Ndio polisi wenyewe wakaja wakafanya ushirikiano wao hapo, wakaja wakamchukua wakampeleka mochwari.
Naitwa Bernard Fundi, ni bodaboda na paki egesho la Nyamalembo Msufini. Ilikuwa leo mida ya saa 11 kama na dakika 35 hivi, nilikuwa kijiweni kwangu hapa, ikaja gari ya polisi ambayo alikuwemo askari mmoja, ni jamaa yetu mmoja tu amepanga hapo juu. Alivyofika hapa aligeuza pale gari akapaki, akaniuliza, tukasalimiana naye pale, akanihoji, bana Amini huwa anakaa wapi? Nikamuelezea. Swali la pili akaniuliza, je, Amini huwa anakaa na wazazi wake au ana familia? Nikamwambia bana, Amini ana familia. Alichoniambia, aliniambia bana, Amini hatuko naye tena duniani.
Baada ya hapo nikamuuliza shida kubwa ni nini? Ndo akanielezea situation nzima ya tukio kwamba kuna jamaa mmoja kwa jina yeye alikuwa hajajitambulisha, hajamjua yule jamaa. Akasema huyu jamaa alikuwa anatoka mjini. Alivyotoka mjini amekuja mpaka hapo, alivyofika hapo maeneo ya kwake akakuta pembeni kuna mtu, yule mtu akapiga risasi moja hewani. Kwa hiyo kwa juu yake hapo, kwa hiyo jamaa kulikuwa na gari moja ambayo ilikuwa imeelekea mtaroni, ambayo sasa Amini alikuwa anatoa abiria mjini kumleta huku Nyamalembo. Akakuta yule jamaa gari yake imeharibikia pale, na yule jamaa huyu ambaye amepigwa risasi nyumbani kwake jirani, na yeye inasemekana aliwapita wale watu. Kwa hiyo baada ya ile risasi kupigwa alikimbia huku juu kwa ajili ya kuwaomba hawa msaada. Alivyofika kweli nao wakamuunga mkono, akashuka naye moja kwa moja, lakini inasemekana ndugu yetu Amini alikuwa mtu wa kwanza, akashika mawe akawaponda wale watu, wakawa wamekimbia. Baada ya kukimbia, Amini akasema basi ngoja tuwatangizie huku. Unaona, ndio inasemekana wakarudi, akambeba jamaa mmoja kwenye pikipiki wakaenda mpaka maeneo ya Kilimanjaro, ndo akakutana nao sasa, akapigiwa risasi hapo hapo, ndo akawa amepoteza. Amini ni mtu ambaye mimi kwa namna nilivyokuwa namfahamu ni mtu ambaye alikuwa anajibidisha na kazi, hakuwa na makuu na mtu, tofauti ya utani utani tu wa kazi basi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 50.